This is my first ride on Tanzania's new high-speed train. I'm traveling from Dar es Salaam to Morogoro, where I was born. I'm going to spend a week there, high up in the Uluguru mountains, in that crispy, cool climate of Morogoro. But this time, instead of driving the 4+ hours to Morogoro, which is still the case if you're going by car or by bus, depending on by car or by bus, it's about 4+ hours. Instead of that, I'm taking this high-speed train, which is a new development in Tanzania. So far, it goes to Dar es Salaam, Morogoro, and Dodoma. I'm getting off in Morogoro, but the plan is to extend them far beyond that over the next few years. The train is beautiful. The seats are comfortable. The project so far is supposed to have cost about close to $2 billion US dollars. So hopefully they are going to recover that money, because it is full. I mean, I'm traveling in the highest class, and the highest class is full. But really, I mean, this class, which is the traveling time is about 90 minutes, 1.5 hours, down from 4.5 hours if you go by car or by bus, depending on which means of travel you use. It costs 35,000 Tanzanian shillings. Translated in dollars or euro, that would be about approximately $12 or 12 euros. Now they are almost the same rate. It's quite a deal, actually, for this quality of travel and for the distance and the time it takes to travel between Dar es Salaam and Morogoro. So let's see how the trip goes as we get into gear. We are now about to leave. It's supposed to leave at 4 o'clock, and I think we'll leave on time. Let's see.
Tanzania. Dereva Robert Munga na wafanyakazi wote, tunapenda kuwakaribisha katika treni yetu yenye safari namba 1013 inayokaribia kuanza safari yake kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro kupitia Pugu, Soga, Ruvu na Ngerengere. Muda wetu wa safari unakadiriwa kuwa saa 1 na dakika 49. Tafadhali hakikisha mzigo wako umehifadhiwa sehemu ya juu ya kuhifadhi mizigo. Hakuna mzigo utakaohifadhiwa katika njia au milango yoyote ya dharura. Uvutaji wa sigara hautaruhusiwa muda wote wa safari. Asanteni kwa usikivu wenu, karibuni sana. Good evening, ladies and gentlemen. On behalf of the Tanzania Railways Corporation, Driver Robert Munga and the crew, we would like to welcome you on board our train number 1013, which is about to depart from Dar es Salaam to Morogoro via Pugu, Soga, Ruvu and Ngerengere. Our estimated travel time is 1 hour and 49 minutes. Please ensure that your luggage is stored in the overhead compartment. No luggage should be placed in the aisles or at any emergency exit. Smoking is prohibited for the entire duration of the journey. Thank you for your attention and welcome on board.
Well, we are leaving on time, right on time, 4 o'clock departure.
Tutakuwa hapa kwa muda usiozidi dakika 2 kabla ya kuendelea na safari yetu. Asanteni kwa usikivu wenu. Ladies and gentlemen, welcome to Pugu Station.
The bad news of this trip is that that Chalinze stop is no more. You have to use a car or a bus to get that stop. That beautiful stop where we used to have our mandazi and kitumbuas and bhajias and kababus and chapatis and real tea, brewed tea, all that gone. Progress has its price and its benefits. So if you're going to use this train, you forget about Chalinze. The Chalinze stop is there, it's no more. But of course you can have it if you want to go on the 4-hour drive with a car or a bus. Then you can have all the chapatis you need in Chalinze. The 2,000 megawatt Nyerere hydropower station, which was built just outside Morogoro, has made Tanzania not only free from power cuts now, or virtually no power cuts, but also enabled the operation of this electrical high-speed train. The ultimate target is to increase the power output to another 4,000 megawatts to reach 6,000. And at that time, I think Tanzania will be ready to export some of its electricity to neighboring countries.
Madoa mengi
Yep, that old bridge is still there.
Inawezekana kuna siku kaambiwa hazijaruka, kumbe zimeruka. Inawezekana kuna siku kaambiwa kwamba hazijaruka. Inawezekana kapiga zote, kapiga kameza zote mbili.
That's the old track. I actually, the last time, or probably the only time I used the track was from Dodoma to Dar es Salaam. It took about 2 days. And it was the old train system, very ancient. That was like, what, 50 years ago, I think, when I was at the age of a young man of 21 years old.
Kwa sababu bei ilifika pabaya mwanzoni tu. Hii bei inabadilikaga Oktoba huko, wakati kishawajaza watu 50 wanakuja.
So, arriving Ngerengere. Getting closer to Morogoro.
Mabibi na mabwana, karibuni Morogoro kwenye stesheni ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa hivi ni saa 11 na dakika 45 jioni.
Kabla ya kutoka kuremka kutoka kwenye treni, tafadhali hakikisha kuwa umechukua mizigo yako yote ya mkononi. Kuwa mwangalifu unapotoa mizigo, kwani inaweza kukuangukia kutokana na mtikisiko wakati.
Okay, Morogoro. Here we are. This station is not exactly the way it was, huh? The old Morogoro station. This is something else. Morogoro station. A far cry from that old station we had. Having a cold here.
Just two rooms.
The crispy 6 o'clock Morogoro morning up here in the Uluguru mountains. Yes, 5 days here and all the organs will start working again. 5 days of this fresh air, far away from all the pollution, the noises, the bad news. Just quiet, listen to the birds. Yes. And when the rain starts, you will also hear the rain. Beautiful. Just saw a lizard outside my door. That is a welcome sight in the morning. Right. Let's start. Listen, how beautiful is that sound at night in these mountains. That's the view. That's the view. Here is the electricity. And here is the table where I will set camp for the next 5 days. My gear is there. And of course, being served by these nice ladies all the time, every time. Up in the Uluguru mountains, where the dead come back to life.
How about that? Just ring for service. And a nice bell too. It's actually a Swiss cow bell. This you find these kind of bells tied around the neck in Switzerland. If you go in the farming area in Switzerland, you'll find cows having bells around their necks. Sawa kabisa. Baridi hapa.
Ndio.
Haya, asante. Sawa, mbele pale, endelea tu, kumevunjika. Iweke gari hapo pale. Sawa kabisa. Hapa tulikuwa tukija kucheza hapa. Mzee alikuwa akikupenda sana hapa kuja.
Sawa sawa.
Zamani sana daraja. Okay, asante. Bado wanacheza golf hapa?
Wapo.
Wanacheza golf, eh?
Ila sio kwa wingi.
Sio kwa wingi.
Ila wanacheza.
Basi hii inaweza kumvutia kakangu Aje.
Aje, anapenda sana.
Anapenda golf. Ataleta golf yake, atacheza hapa.
Sasa.
Hii ndio clubhouse hiyo bwana.
Duka liko mbali sana, nitaenda
Kuna members wengi? Yuko wapi? Yuko wapi manager? Tuingie ndani.
Habari ya leo? Wema, wazima?
Haya. Habari? Salama. Nasoma siku hizi, eh? Zama zetu ilikuwa hamna telefoni sisi. Vipi skuli?
Safi kwema.
Mnaitizama skuli yetu?
Naam.
Mnaitizama lakini skuli yetu?
Iko vizuri, iko vizuri.
Iko vizuri?
Mazingira safi, kila kitu kipo.
Naona mmetengeneza, mmeotesha miti. Ilikuwa hamna hii miti zama zetu.
Miti ilikuwa hamna.
Yuko wapi headmaster?
Nadhani yuko ofisini.
Ofisini? Haya. There was no computer room in our time. One of these was my class, actually. I don't remember which one. Let me see if I can remember. One of these was my class. Probably a middle one. I don't remember. Well, it wasn't like this when I was here. Amazing. But it certainly looks much better than my school in Aden, in Tawahi. The school in Tawahi is in terrible condition compared to this. This is amazing. Look at that. Students there.
Jambo la kushukuru Mungu sana.
Naam, naam. Wewe na wewe jina lako nani?
Masasira.
Masasira. Mwalimu wa nini?
Wa hisabati, mwalimu wa Nizamu Morogoro Sekondari.
Basi hapa ilikuwa ofisi ya headmaster moja anaitwa Deuji, Mr.
Eh, eh, ah.
Deuji. Tulikuwa wote kuimuogopa, hata kusogea huko hatusogei.
Na ndivyo
Naona hawa sasa hivi namwona anafungua telefoni.
ndo wakuu wa shule zamani wote walikuwa vile, hawataki mbwembwe.
Sasa hivi we tena, alafu kuna mwingine alikuwa akiitwa headmaster.
Unamchezeaje kwanza? Yaani wewe
Huyo headmaster tena tatizo lenyewe headmaster alikuwa anamjua mzee. Basi
akisema bana kijana, nataka nikukute sehemu fulani, chelewa uone.
haya bwana, lakini mnaendelea uzuri eh?
Tunaendelea vizuri kabisa.
Skuli nzuri kabisa, skuli nzuri, tulifurahi sana sisi.
Safi kabisa. Kabisa.
Tunayo makumbusho mazuri kabisa ya skuli hii.
Sababu ilikuwa ni shule ambayo inabeba wanafunzi wengi mno sana.
Haya basi nitembeze kidogo.
Namsubiri kwanza mwalimu.
Haya, nenda. Well, that's our school. Beautiful days of Morogoro. Bwana Clement, twende bwana. Hapa tuna machozi hapa.
Au pige picha moja ukiwa mbele.
Unatamani mtu urudi miaka 50 iliyopita ili ufike hapa.
Iliyopita. Kitu ambacho ni
Naona mzee mwenzetu bado kijana kabisa anaonesha huyo.
Ah, na kijana.
Wewe ulikuwa hapa toka zamani?
Eh?
Ulikuwa hapa toka zamani?
Amna.
Wewe mwipi wewe?
Mimi ni
Wewe nakuona lakini kijana bado.
kijana wapi bwana?
Sawa.
Sasa niambie, umesoma hapa
Ah, mimi nimesoma hapa bwana, nimesoma hapa kuanzia form 1.
mwaka gani?
Hapa nimeingia 2004, nimeondoka 2008.
Ah, mtoto kabisa wewe. 2004. Sisi 2004 tuko mbali kabisa.
2004. Ni kweli kwa age. Kwa age wanao.
Nyinyi bado form gani umeingia?
Nilikuwa nimeingia form 1 hapa. Nimemaliza darasa la 7, nilikuwa nasoma Bigwa huko. Kwa hiyo nilikuwa nakaa huko Bigwa, nikawa nakuja kusoma hapa sasa form 1 mpaka form 4 kuanzia 2004 mpaka 2008.
Sasa kwa nini kuingia na mimi unaogopa? Unamwogopa headmaster asije akakuona akakutambua?
Hapana, mimi nataka niingie. Sema sasa ulivyoniambia nisubiri hapa.
Ala, mimi sitaka kukutabisha.
Ehe.
Ningejua kwa wewe ulikuwa ukisoma hapa tungeingia pamoja.
Hamna. Mimi nimeenda kutembea kule, mbona nilikuwa nimeenda kutembea kwa naangalia mazingira ya shule na nini.
Na kweli ile ilikuwa hamna kwa zama yetu.
Ile kule kwa hamna.
Ile mpya.
Kwenu nyinyi haikuwepo, lakini kipindi mimi nasoma ilikuwepo.
Haikuwa, ilikuwa tayari.
Na pale tulikuwa tunakaa tunakaa.
Na ilikuwa vipi skuli?
Shule sasa ilikuwa ni shule nzuri.
Naona hata sasa hivi wanafunzi wamfurahi sana, nauliza wanafunzi akwambia skuli safi kabisa.
Shule ni nzuri kwa kweli. Yaani shule ni nzuri kwa sababu iko kwanza iko mjini. Kwa hiyo faida yake kubwa sana, walimu wengi wanapenda kuja hapa. Kwa hiyo ile mambo kwamba hamna walimu na nini, hicho kitu inakuwa hamna. Lakini pia kingine ambacho kinafanya shule nzuri, ni shule kongwe, ni shule ya muda mrefu. Kama ulisoma miaka 50 iliyopita huko, ndugu yangu, 60, mashallah, mashallah.
Ndio, miaka 60. Yaani tumemaliza 63. Kwa hivyo tumeanza kabla ya hapo.
Kabla ya hapo, umeona sasa? Kwa
Lakini kuna barabara zingine mmeharibu nyinyi.
kama zipi?
Iko pale barabara ubavuni pale.
Ile ya kuingia ya kupita mochwari. Sasa pale ile zamani, sasa mimi wakati nasoma tulikuwa tunapita pale pale. Kilichokuja kutokea ni kwamba huku unajua sisi pa hospitali wamejenga tena baadhi ya majengo mengine upande wa mochwari huku. Kwa hiyo sasa ile ni kama sasa serikali ikasema kwamba ile ni eneo moja la mochwari. Kwa hiyo wakaunganisha hospitali na mochwari.
Basi hilo unajua kuna jumba la mochwari pale dogo. Wanatia sijui kama lipo bado.
Liko bado?
Basi lile lilijengwa wakati mimi niko hapa na nikawa naogopa kupita njia hii ya mochwari.
Ndio. Kwa sababu ya nani?
Kweli baada ya siku, kwa sababu siku moja niliona mimi anachukua maiti.
Ah, wanahamisha. Ukasema sasa hii ni nini?
Wanahamisha, basi toka siku ile nilikuwa Nilikuwa mimi kwa mdogo nilikuwa mwoga sana.
Unazunguka?
Hata usiku kwenda kochoni naogopa.
Ah, ujanja mwingi mchana, lakini
Kwa hivyo nilivyoona mochwari pale nilikuwa naogopa kupita, na ngoja wenzangu watoke skuli, tuko kundi pamoja, napita.
Ndo napita nao. Au ulikuwa unazunguka?
Kule sipiti peke yangu baada ya mochwari.
Peke yako, Ni kweli, ni kweli.
Maana ile njia ilikuwa nafuu kufika mpaka kule.
Na kipindi hicho.
Asante. Uzuri kuonana na schoolmate.
Ni kweli nimependeza sana.
Pole pole usininyime. Simama mbele ya nyumba. Isha hapa tu mbele ya nyumba. Mbele ya nyumba. Hapo. Na watu wanakaa hapa juu hapa, wanakaa watu na hapa chini eh?